Tunajifunza habari ya maombi, tunajifunza habari ya wokovu, lakini hatujifunzi habari ya maisha. Wajua, ukitoka hapa maisha kule yanaendelea, si ndio jamani? Yanaendelea. Ukifika kule, maana yake kwamba kuna maisha ya kawaida kabisa ambayo unatakiwa uyafanye. Lakini wakati huo huo hata hayo maisha, kwa mfano biashara nini, ndio inatufanya tuishi. Na hayo maisha tunayategemea pia huku kanisani. Kwa mfano hapa mnajenga. Hivi mnaweza mkaomba Roho Mtakatifu tu akawa anapanga matofali hapa? Mlishawahi kufunga, mlipokuja kufungua mkakuta matofali yamejipanga? Maana yake zinahitajika fedha, si ndio? Ili kwamba huyo Mkristo ambaye anaabudu mahali hapa ailete ile fedha, halafu ile fedha tununue simenti, halafu ile simenti ndio tujenge. Sasa yale masomo hatuyafundishwi sana, lakini ni masomo muhimu sana, na Biblia yamo. Tunafundishana habari ya kupokea makontena, tunafundishana habari ya kupokea miujiza. Sasa utapokeaje muujiza wa kontena? Yaani halafu hujawahi hata kuwasiliana na mtu aliyeko China. Hivi hilo kontena litakuwa linasema tu kwamba kuna Diana huwa yuko hapa mnapaita wapi hapa? Kombo Masai, hebu nijipandishe kwenye meli nije huku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tujifunze pia habari ya vitu hivi. Wangapi wanachukia umaskini? Mnachukia umaskini? Mimi nachukia umaskini, lakini nachukia sana pepo la umaskini. Unajua kuna vitu viwili, kuna umaskini na pepo la umaskini. Mwalimu Nyerere alisema kuna maadui watatu: ujinga, umaskini na nini? Hamkuwepo. Na niwape homework mkatafute hiyo ya tatu. Lakini alisema ujinga. Sasa mimi niongezee pale kwamba sio ujinga tu, kuna pepo la ujinga. Unajua ujinga anani, sio umaskini tu, kuna pepo la umaskini, sio ujinga, umaskini. Lakini kuna pepo la umaskini. Kitu kigumu kutoka pale ni pepo la umaskini. Umaskini unatoka. Unajua mtu anaweza akawa maskini leo, akabaadaye Mungu akambariki akambadilisha akatoka kwenye umaskini. Lakini pepo la umaskini ndio baya zaidi, kwa sababu huwa halitoki. Mtu hata akipata hela anaweza kuishi kama maskini. Hamjanielewa? Haujawahi kuona mtu amebarikiwa sana lakini anaenda kwenye harusi anaiba chakula cha harusi. Lakini nyumbani sio kwamba hana wali, nyumbani sio kwamba hana kuku, nyumbani sio kwamba hana hayo maharage, lakini ana uwezo wa kuiba harusini sufuria la wali akaleta nyumbani. Maana kwamba pamoja na kwamba amebarikiwa, lakini lile pepo bado linamwambia kwamba wewe ni maskini. Kwa hiyo anaiba kule harusini kuku, anaweka kwenye mkoba, anakuja nayo nyumbani. Hamjawahi kuona mtu anatoka na chupa ya Fanta kwenye harusi akaja nayo nyumbani? Kwani hana uwezo wa kununua hiyo Fanta? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Unaitwa kuja kupika hapa kanisani, mtu anaiba maji kale kachupa ka 500, lakini sio kwamba hana uwezo wa kununua chupa ya 500. Lile pepo tu linamwambia hebu chukua na hii chupa. Kuna watu wanatoka mpaka na masahani ya kanisani, wakati na nyumbani kabati imejaa sahani, lakini bado na kanisani zile sahani za kanisani anapitia. Ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya masomo tunajifunza ili tuyaelewe. Na ili mnielewe zaidi niongeze. Haujawahi kuona mtu ana hela kabisa lakini maisha yake ni kama hana hela. Wanasema lakini huyu mbona ana biashara kubwa, lakini huyu mbona ana magari, lakini huyu mbona yuko hivi, lakini maisha yake ni tofauti. Lakini mtu aliyetoka kwenye umaskini na hana pepo la umaskini, ni anaweza kawa hana kitu lakini anaishi kama tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Hamjawahi